J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Fresh jamani. Haya. E bwana, tuko na Sam Simba hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Tunazungumza kile ambacho kinachoendelea katika usajili hivi sasa, na tunafahamu tupo katika dirisha kubwa la usajili ambalo limefunguliwa mwezi uliopita tarehe 1, na tumeanza kuona vilabu vikubwa vikongwe viwili, Young Africans, Simba Sports Club, wao kwa upande wao wakiwa wakihusishwa na sajili za wachezaji mbalimbali na nyingine zikianza kutimia kwa sababu tayari wameshaanza kutambulisha hivyo vyuma. Tathmini yake iko vipi tuweza kufahamu. Niko na Sam Simba, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo. Sam, vipi?
Safi brother, niambie.
Shwari kabisa.
Uko poa?
Iko vizuri kabisa bwana.
Hamna noma, tupo.
Sam bwana, tuzungumzie usajili vile ambavyo ulivyo, na tuanze kwa wale ambao walikuwa wameanza kutambulisha wachezaji, ikimaanisha kwa upande wa Young Africans mpaka sasa ametambulisha wachezaji wanne wa kigeni, ikimaanisha amemtambulisha Musa Balla Conte, wamemtambulisha Celestine Ecua, wakamtambulisha tena Kouma, lakini pia wamemtambulisha Andy Boubwa Boyeli. Kwako ni sajili za aina gani kwa watani zako Young Africans kuelekea msimu unaofuata?
Kwanza kwa usajili wa Dar es Salaam Young Africans waliofanya, yani usajili wao bora waliofanya Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi ni kuwabakisha ma players, key players wote ambao wamefanya vizuri na klabu yao msimu ulioisha wa 24-25. Hakuna mchezaji aliyeondoka ambaye tunasema kwamba alikuwa ni muhimili mkubwa wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ukiwatoa Khalid Aucho na Aziz Ki, sababu Aziz Ki aliondoka mapema kabla ya ligi kutamatika, lakini tuliona Dar es Salaam Young Africans wakiweza kumaintain na ubora wao kuweza mpaka kuwa machampioni. Haitoshi, akaja kutoka Khalid Aucho. Khalid Aucho ni mchezaji mzuri sana, lakini alikuwa anaingia toka ingia toka ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Wewe pia mwandishi wa habari ukiwa ni shahidi, Khalid Aucho aliweza kukosekana kwenye mechi dume, mechi muhimu ya Dar es Salaam Young Africans wakati wanacheza na Mamelodi, lakini tuliona ubora wa Dar es Salaam Young Africans eneo la ulinzi, walicheza kwa asilimia kubwa sana, japo walitolewa kwa dhuluma. Kila Mtanzania, kila Mwafrika alishuhudia kile kitu ambacho kilikuwa kutokea South Africa. Yote kwa yote, mimi naamini usajili waliofanya Dar es Salaam Young Africans kuwabakiza key players wao, na wazungumzia wachezaji ambao wamekwenda kurenew mikataba, mtu kama Dickson Job, mtu kama labda unavyomuona Mudathir Yahaya, unakwenda kumuona kama Pacome Zouzoua, Max Mpia Nzengeli pamoja na kina Duke Abuya. Kwa hiyo mimi naamini kwa hilo eneo, bila kuangalia nini maingizo ambayo yanakwenda kufanya Dar es Salaam Young Africans, kwanza lazima twende tukawapongeza kwa kwenda kuwabakisha wachezaji ambao ni muhimili wa nguvu kazi wa kikosi ambacho kimekwenda kufanya vizuri kwa 24-25. Tukirudi kuangalia kwenye eneo la ongezeko au kwenda kufanya wanasema maboresho kwenye kile kikosi kwa eneo la muda la hawa wachezaji ambao wanne mpaka sasa hivi wamekwenda kutangazwa. Tukianza kwa mmoja mmoja kwenye position tofauti tofauti. Eneo la namba 6, Musa Balla Conte ambaye ndo mchezaji wa kwanza kutambulishwa, mchezaji wa kigeni, ni eneo ambalo kila Mtanzania mfuatiliaji wa mpira anaelewa nini maana halisi ya Dar es Salaam Young Africans kwenda kumsajili kiungo namba 6 ambaye yeye anacheza ni holding midfielder ambaye anacheza eneo la namba 6, ni mbadala halisi kabisa wa Khalid Aucho, kwa sababu tumemshuhudia Musa Balla Conte eneo la midfield namba 6 akicheza timu ya CF Sfaxien ya Tunisia, wakati Simba Sports Club walikuwa kundi moja kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo tukimwangalia ni mchezaji ambaye Simba wenyewe walikuwa ni mchezaji wa kwanza kwenda kujaribu kumuhitaji, na sio Simba, ni chaguo la mwalimu Fadlu Davids kumuhitaji, lakini hatuwezi kujua ni kwa nini walishindwa kuwini kuweza kumchukua yule mchezaji. Aidha mazungumzo yalikuwa yana sita, au mchezaji kile ambacho kwamba ofa walikuwa wanahitaji Simba walishindwa kwenda kumpatia kwa asilimia kubwa.
Hapo hapo tukibaki kwa Musa Balla Conte, shaona taarifa imetoka kwamba wao hawakuwa chaguo lao.
Naam.
Ushapata kuona story kama hizo kwamba wao walikuwa wamewazuga Young Africans waende?
Mimi naamini wataongea hivyo kwa sababu ni scenario ya hivi vilabu viwili kuhusu mchezaji huyu kuhitajika, huyu kuhitajika na huyu. Mfano mzuri ni kwenye issue ya Fabrice Luamba Ngoma. Dar es Salaam Young Africans mule walikuwa wanamhitaji Fabrice Luamba Ngoma, lakini kuna njia tofauti tofauti ambazo Simba walijaribu kwenda kuwa ataki Simba kuweza kumchukua Fabrice Luamba Ngoma, lakini kila Mtanzania, kila mshabiki wa Simba anafahamu Musa Balla Conte alikuwa ni mchezaji wa kwanza kwa chaguo la Fadlu Davids. Kwa hiyo haya yanayokuja kusema kwamba tulikuwa hatumuhitaji ni baada, mimi naamini Simba kumkosa huyo kiungo wa mpira, kwa sababu Fadlu Davids mwenyewe alikiri kipindi Simba anacheza na C-Faction, mechi iliyochezwa hapo Benjamin Mkapa, baada ya Musa Balla Conte kuuzima kweli kweli lile eneo ambalo kwamba lilikuwa namba 6, hadi Fadlu Davids mwenyewe kuamua kubadili mfumo, kwa sababu yule kijana alizima kabisa namba 6. Simba kubadilisha mfumo na kupitia mashambulizi yao pembeni badala ya katikati. Kwa hiyo kocha alijaribu kuvutiwa na ule mchezaji na kuwa yeye pendekezo la kwanza kuwatuma uongozi wajaribu kuongea na mchezaji ili aweze kuitumikia Simba kwenye msimu unaofuata. Lakini haya ni maneno ya kishabiki au ni maneno ya msemaji ambao anajaribu kuwapotosha watu. Lakini na ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikiri kusema huyu Musa Balla Conte hawezi kwenda Yanga, na akienda Yanga mimi nichapwe fimbo. Hayo maneno yalitrend sana mitandaoni, kwa sababu mwisho wa siku alishindwa kujaribu kuheshimu mpira kwamba ni uwekezaji na pesa ndo zinaweza kumsababisha mchezaji kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans kwa wachezaji ambao wamesajili ni sehemu sahihi, au inaweza kawa sio sehemu sahihi, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wanavyokuja, mchezaji anaweza akafanya vizuri kwenye timu nyingine akashindwa kuja kukliki katika eneo jingine. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea tu hawa wachezaji ambao wanakwenda Yanga, baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wawaombee ili waweze kufanya vizuri ndani ya klabu yao. Lakini mimi naamini ukimwangalia mtu Boyeli ametoka South Africa, japo hakupata nafasi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia South Africa ni ligi kubwa, ni ligi bora ukikompea na ligi yetu. Kwa hiyo mchezaji akipata goli 6 ndani ya ligi ya South Africa ana uwezo wa kupata goli nyingi ndani ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans kuna viungo na Yanga wanatengeneza nafasi nyingi mno kuliko klabu yoyote ndani hapo. Ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye takwimu za 24 25, Dar es Salaam Young Africans wamepiga mashuti 360 open play. Kwa hiyo ina maana kama Boyeli akija Dar es Salaam Young Africans hivi tayari ameshatambulishwa, kuna viungo bamia ambao wanaweza kutengeneza nafasi nyingi na yeye akaweza kuklik, akiingia kwenye mfumo anaweza kuzigeuza zile nafasi kuwa magoli kwa asilimia kubwa zaidi. Kikubwa aje aingie akiwa anajua nini demand ya Dar es Salaam Young Africans, malengo yao ni makubwa. Kwa hiyo yeye aingie kwenye mfumo kwa haraka, asitegemee Dar es Salaam Young Africans watambeba. Yeye akishindwa kuklik, basi mimi naamini wamekuja mastrika wengi sana pale, wakina Fizi Konkoni wameshindwa kufanya kile kitu Dar es Salaam Young Africans ambacho wanakihitaji. Kwa mimi naamini Yanga sio sehemu ya mchezaji kuja kufanya majaribio.
Hivi Andy Boyeli, Mayele alikuwa anavaa jezi namba 9 eh?
Naam.
Andy Boyeli amechagua naye jezi namba 9.
Naam.
Alafu kingine ana vita kubwa sana Andy Boyeli, kwa sababu kuna mtu anaitwa Clement Mzize, endapo kama atabakia Young Africans, tunafahamu balalo alifanya msimu uliopita, alifunga magoli mengi. Kuna Prince Mpumelelo Dube nao wamefunga magoli mengi, ni moja kati ya watu ambao wanacheza kwenye kikosi, japokuwa Mzize kuna muda anakuwa anatokea pembeni ni sawa, ila kuna Prince Mpumelelo Dube ambaye pia ana magoli 10 na kitu. Tukiangalia kipindi ambacho amecheza Azam FC hajawahi kufikia rekodi kama hiyo.
J&R Mtita, nikikueleza siri kubwa ya Boyeli ni ana stick namba 9 katikati, tofauti huwezi kumlinganisha na mtu kama Clement Mzize. Clement Mzize ana rotate. Anatokea sana. Ukitaka kumjua Clement Mzize ni mzuri, awe anatokea kushoto awe anatokea kulia, ndo uzuri. Lakini huyu mwamba anasimama pale kama unavyomfahamu Meddie Kagere. Sijui unamfahamu kidogo eh? Meddie Kagere ni mtu wa kukaa simama pale katika blaza. Yeye ni kutafuniwa na kuweka, hana mambo mengi. Kama unavyomuona Fiston Kalala Mayele alikuwa anao uwezo wa kurudi chini na kuchukua mipira na kwenda kuwataki wapinzani, lakini huyu Andy Boyeli ana uwezo wa kusimama kwenye box na kuweza kuwanyima madefender uhuru wa kufanya shughuli yao. Kwa hiyo yeye anao uwezo wa kufanya hayo, lakini sasa amekuja kwenye timu sahihi Ambayo inatengeneza nafasi nyingi, na yeye kama ataenda kuzitumia zile nafasi, na mimi atakuwa ni finisher mzuri sana kwa Dar es Salaam Young Africans.
Kachagua jezi ya Fiston Kalala Mayele. Hiyo Ally Kamwe ashasema kuna watu walikimbia hiyo jezi kutokana na makubwa ambayo ameyafanya Fiston Mayele.
Lakini yeye kaitaka.
Kaitaka.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana confidence, kama umeona ni mtu ambaye anakwenda kuvaa namba 9, asili ya namba 9, kwamba yeye ni mtu wa kufunga, yeye ni mtu wa kutulia eneo la box na kuhakikisha kuangalia loose ball zozote yeye anaweka, kwa sababu unaambiwa yule mchezaji ni mzuri sana kwa mipira ya vichwa. Kwa hiyo yote kwa yote tumwangalie nini ambacho atakwenda kukifanya Dar es Salaam Young Africans.
Watani mnatambiana sana bwana. Tumeona yeye kwa upande wao upande wa Young Africans bwana, wanachotamba kwamba alishawahi kuifunga Simba Sports Club. Yaani kashawahi kuwafunga nyie.
Naam.
Sasa unadhani hii labda ni moja kati ya sababu ambayo Young Africans imempelekea kumsajili Boyeli?
Mimi siamini kama ni kwa sababu wakati iko Power Dynamos ndo sababu ya yeye Dar es Salaam Young Africans kuchukua, kwa sababu light ingelikuwa wao wanamtaka wangemchukua kabla ile timu kumchukua Kukuno sijui ile. Kwa hiyo mimi naamini hiki ambacho kinaendelea ni maneno tu ya mashabiki au labda watu kuweza kutengeneza brand ya klabu yao, lakini mimi naamini kama mimi kama Sam Simba huaga napenda sana kuongelea numbers na kuheshimu sana mpira. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea ni uzuri ambao kaufanya, na Yanga wao wamemchukua, lazima wampe maua kwa kile ambacho walikifanya mechi ya Simba na Power Dynamos kipindi kile.
Sam, tumalizie kwa Young Africans hapo, benchi la ufundi tumeona kwa asilimia kubwa limebadilika, na kama alivyoahidi Engineer Hersi tulimsikia kupitia zile sherehe za ubingwa pale Jangwani, anasema benchi la msimu ujao litakuwa pana sana, litakuwa kubwa. Tumeona vimeshushwa vyuma vingine, kocha msaidizi, msoma video, meneja, nani tunasema yule ambaye mkurugenzi wa ufundi ameondoka Moalin, yuko mtu mwingine. Labda tegemea mabadiliko ndani ya Young Africans au ni kama project yao watakuwa wanaanza upya kutokana na pale ambapo kuishia Hamdi Miloud alikuwa katika.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.